Hii movie yetu leo inaitwa Sleepyhead. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna binti hapa anaitwa Batife, wanamuita Smile Queen. Yaani huyu ni mwanamke ambaye anafanya biashara zake za kuuza mwili kwa sababu maisha yao ni magumu sana. Sasa ametoka kwenye harakati zake huku, anamkuta mama yake amelala hapo. Anamwambia kwamba mama, vipi? Pole sana, nimeshakuletea dawa zako, sasa kaa uweze kunywa. Basi mama yake akaongea kauli moja kwamba mwanangu, haya maisha ni magumu sana. Nimechoka mimi kuishi maisha ya hivi. Umeona? Mpaka sasa hivi hatujala kwanza. Akasema usijali, nimekuletea mkate huu hapa. Akaa anamtania mama yake, unakumbuka ningefaulu kusoma, sasa hivi ningekuwa zangu mtangazaji. Angalia, ningekuwa nasema hivi, karibu sana kwenye taarifa ya habari na mimi mtangazaji wenu Batife. Wakawa wanacheka sana mama yake hapo kwamba alikuwa anasomea uandishi wa habari, lakini ndio hivyo tena, maisha akawa ameenda kombo. Sasa akawa amempatia chakula mama yake kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa mama. Umeona? Upande wa pili tunakuja kumuona huyu jamaa anaitwa David na alikuwa anafanya kazi hapa. Sasa ghafla anapokea simu. Umeona? Ilikuwa ni mpenzi wake anaitwa Loretha. Sasa huyu mpenzi wake anasema kwamba unakumbuka baby, leo ni siku ya wine test. Jamaa anasema kwamba nakumbuka, lakini nimetingwa na kazi nyingi sana, sitoweza kuhudhuria hiyo sherehe. Naomba tu tuweze kuicancel, tutaenda siku nyingine. Basi huyu mpenzi wake akasema kwamba aisee, kama utailisha hichi kitu utanikwaza sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuelewa kwenye mada yoyote. Kwa hiyo sasa hivi ukishamaliza kazi yako naomba uweze kunitafuta tuondoke, kwa sababu inaanza saa 3. Sasa jamaa akasema nimetingwa, nielewe basi mpenzi wangu. Unaambiwa Loretha akawa amekata simu. Umeona? So mshikaji akawa ni kama vile amepewa warning kwamba wasipoenda basi huyu mwanamke atachukia sana. Umeona? Sasa tunarejeshwa kwa Batife huku, alikuwa anapokea message kutoka kwenye application ambayo huaga ndo anajiuzaga. Sasa unaambiwa hapa anasifiwa kweli kwamba ana smile nzuri, umeona? Yani wateja wake sasa wanampa sifa zake. Ni kama vile Telegram hivi, umeona? Sasa akawa amepewa sifa kwamba yani kwa sababu huko anajiita Smile Queen, kwamba jamaa anasema naweza nikalipia tu smile lako. Yani ukija hapa kwangu naweza nikalipia tu uwe unatabasamu. Sasa akawa amepata kichwa, anasema kwamba kumbe mimi ni mzuri kiasi hicho hapo. Ngoja nithibitishe. Akawa amemuita huyu anti yake anaitwa Dorothy. Akamwambia hem njoo niambie, angalia nikismile hivi napendeza eh? Basi Dorothy, I mean Dora anamwambia kwamba unampendeza sana, hilo smile ni nzuri, umeona? Basi akawa anazidi kuchanganyikiwa, unaambiwa. Sasa jamaa yetu David yupo nyumbani huku anaangalia simu yake, anakuta yule mpenzi wake Loretha ameenda kupiga picha kwenye ile wine test na mwanaume mwingine, yani kama vile alipata mwanaume huko. Jamaa anasema kwamba mimi sijaenda, ameanza kupiga picha wanaume wanamshika viuno kweli. Mbona hichi kitu? Yaani mwanamke mbona akaa anamtafuta hapo, akamtumia voice note kwamba kwa nini? Kwa nini sasa kwamba kwa sababu mimi sijaenda umeanza kukutana na wanaume wengine wanakushika mpaka viuno? Utaratibu gani huu hapa eh? Mbona uniheshimu? Umeona? So akawa analalamika kinoma. Na huyo mpenzi wake inaonekana kama vile anamuendeshaga sana mshikaji. Umeona? Na akamtumia voice note akamwambia kwamba ulikuwa unategemea nini sasa? Kama wewe haupo ulitegemea mimi nifanye kitu gani na watu wengine huko? Umeona? Jamaa akasema sijapenda hichi kitu kabisa na mpaka sasa hivi hujaja nyumbani. Naomba uweze kurejea nyumbani sasa hivi. Umeona? Basi huyu Loretha akawa hajamuelewa mshikaji wala nini. Siku ya tatu naambiwa. Sasa leo ndo ana show up nyumbani. Jamaa akamwambia kwamba mpenzi wangu, baada ya siku 3 leo ndo unatokea nyumbani kweli? Kwamba ina maana hiyo wine test ilikuwa ni siku 3 nzima, si ndio? Loretha akasema kwamba wewe shukuru kwanza nimekuja hapa. Kwani niliondoka na vitu vyako? Niliondoka na vitu vyako vya kufanya kazi au niliondoka na miguu? Yaani na majibu ya ajabu kinoma. Akasema kwamba yani baada ya kunikosea, baada ya kuniomba msamaha unaniambia haya maneno kweli? Eh? Yaani mimi nitegemea utaomba msamaha. Akasema niombe msamaha wa kitu gani? Eh? Alafu mimi nishakwambia mimi ni mwanamke expensive, ni mwanamke smart, ni mwanamke ambaye mwanaume yote ananipenda. Kwa hiyo jiangalie wewe, umeona? Jamaa akasema kila siku unaniambia hivyo tu. Yaani kwamba unanitishia maisha kwamba wewe ni mwanamke ambaye mtu muda wote unaweza kuondoka. Hey, hauheshimu kwamba upo na mpenzi. Loretha akasema kwamba ndio, na yani sidhani kama tunaweza tukaenda hivi kwa mwezi ujao. Inaonekana tunaweza tukaachana sio muda mrefu kwa hizi tabia ambazo unazo wewe. Jamaa akasema kusikiliza, umekuwa ukinitishia sana kuachana. Kwa nini tusifanye kweli tukaachana tu, afu tuone itakuwa vipi? Kwa sababu umekuwa ukiliongea hilo neno sana. Loretha akasema sikiliza, kumbe unajiamini kiasi hicho hapo eh? Basi sawa, sikiliza. Mimi na wewe kuanzia leo basi. Jamaa akasema kwa nini amna, nilikuwa natania tu. Loretha akasema umemaanisha hicho kitu, kwa hiyo kwaheri. Nilikuwa nasubiri hiyo sababu muda mrefu sana. Akawa ameondoka zake. So mshikaji anaona kama yule mpenzi wake ni anamuendesha kiasi kwamba yeye ndo kama mwenye maamuzi, yani yeye ndo kama mwanaume. Na hapa amemtishia kuachana, basi Loretha amesema kwamba wameachana kuanzia leo. Amekuja rafiki yake huyu anaitwa Jide na jamaa amekutwa na mawazo kinoma. Jide akamwambia vipi mzee wangu? Akasema yani huwezi kuamini, yani Loretha ananichanganya kinoma. Yani ni mtu ambaye Kitu kidogo tu amekuwa akiargue, nikimwambia hivi anafanya hivi. Sasa hivi nimemtishia kidogo tuachane, basi unaambiwa ameshapata sababu eti tumeachana kweli. Umeona? Jamaa kama amecheka sana. Akasema unacheka? Akasema sikiliza nikwambie kweli. Najua ukweli ni mchungu, lakini huyu mwanamke hakuwahi kupenda. Yaani tatizo wewe unakimbilia wanawake ambao ni maslay queen ambao wewe ndo unatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwaaminisha kwamba unawapenda. Sasa wao hawakupendi. Huu ni ukweli kwamba Loretha alikuwa hakupendi. Akasema ah, usiniambie hivyo bwana. Akasema ndio. Sasa kama alikuwa anakupenda kwa nini mtishie kuachana na ameachana na wewe kweli? Mwanamke ambaye anakupenda anafanya hivyo? Eh? Najua utanichukia lakini huo ndio ukweli. Naambia ukweli David akawa amechukia lakini umemwingia huo ukweli hapo. Huku upande wa pili unakuja kumuona leo huyu mwanamke ambaye ni shangazi ya Batife, na amekuja anasema kwamba anamhitaji huyu binti ambaye yupo hapa nyumbani anaitwa Doroth, aweze kuondoka naye akawe kama mfanyakazi atalipwa. Basi Batife anasema sikiliza shangazi, yani baada ya kukupigia simu zetu upokei, leo ndo umejifanya umekuja hapa kwa sababu una shida na umemwona Doro yupo hapa nyumbani anaweza kukusaidia kazi zako, si ndio? Akasema hamna, eh? Akasema nataka nimsaidie tu huyu binti. Akasema sikiliza, siwezi nikamruhusu mdogo wangu aweze kuondoka ukamtese huko. Umenielewa? Eh? Ulikuwa unatafutwa lakini ulikuwa upokei simu zetu. Sasa leo ndo unajifanya una show hapo hapa kweli? Eh? Naomba uondoke sasa hivi, umeona? Basi huyu shangazi akasema kwamba mimi nataka nimsaidie huyu binti, sitaki awe kama wewe malaya. Akasema eh? Unaniita mimi malaya? Sawa, niite majina yoyote, niite Ashauo, niite majina yoyote ambayo unataka wewe, lakini mdogo wangu hawezi kuondoka hapa na atasoma na hatakuwa kama mimi. Eh? Basi shangazi akasema kwamba mimi nitaka niwasaidie tu kwa sababu huo muda ambao unasema ulikuwa unanitafuta nilikuwa sikujibu. Kila mtu alikuwa na shida zake. Akawa anacheka sana. Akasema ah, sawa anti, sikiliza. Mimi sihitaji msaada wako hapo na huyu mdogo wangu aondoke sehemu yoyote. Kwa hiyo wewe ondoka. Umeona? Anti akasema kwa nini unanifukuza? Akasema ndio, ondoka. Sikuhitaji hapa. Basi anti akawa ameondoka. Basi akawa anamwambia mdogo wake kwamba usijali, hautokuwa kama mimi, sawa? Na mimi nitafanya kila jitihada wewe uweze kusoma, usiwe kwenye maisha kama niliyokuwa nayo mimi. Umenielewa vizuri? Na sitaki kabisa kuona mtu yote anakutesa. Hata kama mimi sina pesa, wewe utakuwa unaishi vizuri. Umenielewa? Mimi ndo dada yako. Basi akawa anampa mdogo wake huyo moyo. Basi huku jamaa yetu anapiga sana simu kwa Loretha mpenzi wake. Loretha hapokei simu. Anasema kwamba baby, naomba uje nyumbani, umenielewa? Naomba uje hapa, nina zawadi nimekuandalia, lakini pia unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Nakuomba sana. Basi Loretha alikuwa ajibu hizo voice ambazo anatumiwa. Basi jamaa yetu akawa amelala zake hapo. Mawazo akawa amemwingia kinoma. Sasa upande wa pili huku tunakuja kumuona Batife. Batife alikuwa yupo kwenye app yake anapokea huduma. Basi unaambiwa jamaa yetu David akawa amejichanganya, ametuma message kwa huyu Batife kwamba ana offer ya 200K kwa ajili ya yeye kwenda kufanya huduma kwake. Umeona? Batife akawa ameshangaa, hii ni pesa ambayo hajawahi kupokea kabisa akiwa anapokea oda mtandaoni. Akasema kwa huduma gani? Jamaa akasema kwamba anahitaji huduma ya kuweza ku lollipop. Nadhani nikisema lollipop watu wazima wanaelewa, eh? Yeah. So jamaa anataka kuweza ku nyonyo hiyo lollipop, lakini pia akawaambia kwamba Batife akasema kwamba usije ukawa unanidanganya nikija hapa afu nilipi. Jamaa akasema wewe njoo na hakikisha hauko period. Kama utakuwa period basi mimi nitafanya kwa njia nyingine. Basi Batife akasema usijali. Basi akawa anajiongelesha anasema we, kwa hiyo 200K wewe fanya chochote tu. We, yeye ni pesa ni nyingi sana. Huyu mwanamke huaga analipoga pesa ndogo sana kama 50K na vitu kama hivyo hapo. So akawa amepewa location na akaelekezwa nyumba ilivyo. So moja kwa moja Batife akawa ameondoka zake ule usiku na amekuja kwenye nyumba. Aliambiwa kwamba akifika asipige hodi wala nini, aingie moja kwa moja na atamkuta mshikaji amelala, yeye aanze ku lollipop hapo. Basi unaambia kweli Batife ameingia na akamkuta kweli mshikaji amelala hapo. Akasema okay, ngoja nifuate order kwa sababu ulisema ukija nikikukuta umelala mimi niendelee na kazi yangu. Unaambia kweli akawa amemvua nguo hapo na mshikaji akaanza kumlollipop. Basi asubuhi pamekucha, jamaa yetu anashtuka hapo. Akawa anajua kwamba Loretha alikuja nyumbani, yani huyu ni mpenzi wake. So anamkumbatia hapo. Ah, baby, pamekucha, amka. Sasa ghafla anakuja kuangalia sura nyingine, akapiga kelele. Ah, Batife akashtuka, wewe unapiga kelele nini? Akasema kwamba wewe ni nani? Unafanya nini kwenye chumba changu? Akasema nani? Nani mimi? Akasema wewe ni nani? Akasema mimi ni mteja umeniita usiku. Afu mbona umeniamsha kwa kunishtua hivi, wewe vipi? He, jamaa akawa ameshangaa, wewe ni nani? Akasema kwamba wewe usijifanye kama unijui, naomba unimalizie pesa yangu mimi niweze kuondoka, kwa sababu Batife alipewa 100K kama advance, umeona? Jamaa anasema kwamba unadai chochote naomba uondoke. Basi unaambiwa Batife akachukua kiatu. Akasema unasemaje? Siku yani ukitaka kuona moto basi acha kunilipa pesa yangu. Jamaa akasema pesa gani mimi nikulipe wewe? Akasema kwamba umenioda ni baada ya kukupatia huduma sasa hivi ndio unaniambia eti kwamba eti haujui ni pesa ya kitu gani, eh? Basi hichi kiatu kitakuishia wewe kwenye kichwa chako, umeelewa? Hii nyumba itatapakaa damu. Naomba unipatie pesa yangu 100K. Jamaa akasema 100K kwa kazi gani uliofanya? Akasema kwa kazi gani? Eh? Mimi nimekuja hapa nimekupatia huduma unaniambia kazi gani? Akamkwida unaambiwa. Akasema kwamba mimi niachie sasa. Niachie kama unataka hiyo pesa niachie. Akasema sawa, naomba pesa yangu. Umeniahidi kwamba utanipatia 100K nikisha kulollipop. Jamaa akasema nikukuloli.
Kuni lollipop tu nataka 100K, ningekuingilia kwenye mwili wako. Akasema wewe, hayo angekuwa ni mambo mengine, nipatie pesa yangu kwa sasa hivi. Jamaa unaambiwa kweli, ikabidi aende kuchukua pesa ampatie. Akachukua simu yake akasema, nitajie na akaunti yako. Akamwandikia hapo, na baada ya kupewa pesa yako, I mean pesa yake, Batife akachukua begi lake akasema, kwa heri, uache kuwa mwizi, umenielewa? Unataka vitu vizuri afu hutaki kulipia. Jamaa akasema hebu ondoka bwana, umeona? Basi akawa ameondoka zake, Batife analalamika kinoma, umeona? Basi jamaa ametoka nje akamkuta mlinzi akamwambia kwamba huyu mwanamke amepitaje hapa? Akasema mimi sijamuona bosi. Asubuhi nzima nilikuwa hapa. Akamkata kibao, naambiwa. Wewe ni mjinga nini? Mtu anaingia ndani kwangu bila ruhusa afu mi sielewi, unaona naambia uelewi. Sasa next time akiingia mtu kama yule pale, mimi nakuja kukuachisha kazi hapo. Umenielewa vizuri? Akaondoka zake ndani. Basi wakati anajiandaa hapo akakuta zile heleni ambazo Batife alivaa akaondoka nazo. Basi akawa anazichukua kwa ajili ya kuzitoa. Ghafla anaingia Loretha mpenzi wake, akamkuta ameshika zile hereni, akasema kwamba hii nyumba mbona imevuruguka hivi? Ina maana kuna kitu gani kilikuwa inaendelea na hizo hereni ni za nani? Jamaa akasema kwamba usijali, usijali. Akasema naelewa kila ambacho kilikuwa inaendelea. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mwanamke hapa. Akasema hamna, hamna, unafikiria tu vibaya. Akasema sikiliza, naelewa hii nyumba ikiwa na wewe peke yako na ukiwa na mtu pia naielewa. Kwa hiyo mimi tumetishiana kuachana kwa siku moja na siku ya pili umeshachukua mwanamke mwingine umelala naye. Jamaa akasema hamna, huwezi kunielewa, naomba unisikize vizuri. Mimi Loretha akasema sikiliza, sasa nilikuwa natania lakini sasa hivi ndio nimekuacha ukweli kweli. Kwa heri. Basi unaambiwa kama ondoka bila hata kusikiliza mshikaji alikuwa na excuse gani. Umeona? Basi anaingia muda huo Jide na akawa amekaa na David hapo, akamuuliza vipi mzee, mbona kama vile mawazo ni mengi? Akasema kwamba huwezi kuamini, Amekuja hapa Loretha na amenifumania nikiwa na hereni za mwanamke mwingine. Akasema hereni ni mwanamke gani? Mbona sikuelewi? Akasema kwamba nimemwambia ukweli, nilikuwa na mwanamke hapa ndani. Akasema ni mpumbavu nini? Yaani baada ya kujitetea unasema kweli ulikuwa na mwanamke mwingine, kwani alimkuta yule mwanamke? Akasema hapana. Akawa amecheka sana Jide, akasema kwa hiyo si ungezuga hizo hereni hata ni za mfanyakazi ulimuita kufanya usafi hapa ndani. Umeona? Basi jamaa yetu akashindwa kujieleza. Umeona? Basi huku upande wa pili, Batife anarudi nyumbani anasema kwamba watu kama wale ni wapumbavu sana. Mtu unampatia huduma vizuri afu anakuja kukuchanganya. Anapokea simu hapo kwamba halo, akasema kwamba halo, jana nilikupa oda yangu ukufika. Kwa nini? Hii oda alicancel kwa sababu ilikuwa ni ya pesa ya kawaida. Sasa alipopata oda kubwa aliamua kwenda kwenye oda kubwa. Akasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, nilikuwa. Sikiliza saa, nisamee sana, siku ya jana nilipata changamoto kidogo, kwa hiyo tuweze kufix. Leo naweza nikaja au unasemaje? Basi mteja akasema kwamba basi leo naomba uweze kuja. Basi akamekuja hapo nyumbani anamkuta mdogo wake Doro, akamwambia kwamba vipi? Mama yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Akasema basi sawa, umenunua nini? Akasema nimenunua kitu cha kula tu. Basi akawa ameingia ndani hapo. Na baada ya kukaa na mdogo wake akaanza kumueleza kwamba sikiliza nikwambie Doro, mimi dada yako unaweza ukaniona kama ni mtu ambaye nahangaika sana, lakini nahangaika kwa sababu yako, umenielewa? Mimi wewe ndo unanipatia moyo wa kuweza kupambana. Nataka wewe una maisha mazuri na uje kutusaidia baadaye. Usizani kwamba mimi napenda kufanya ninachokifanya, kujifanya kama najichekesha mtaani, kujichetua, lakini haya sio maisha ambayo nataka, lakini nafanya hivi kwa sababu wewe ule uende shule na mama yetu pia aweze kupata matibabu, umenielewa? Naomba uweze kupambana sana kwenye elimu, naomba usome na uweze kubadilisha maisha yako, usiwe kama mimi. Sitaki uwe kama mimi kabisa. Dora anasema dada, lakini mimi naona kama vile tunapoteza muda na mimi naweza nikajaribu. Akasema hey, usiniambie mambo ya kujaribu. Mimi nataka usome na ubadilishe maisha yako, sio kama mimi. Unielewa vizuri? Mimi nitapambana ili wewe uweze kusoma. Basi akawa anampatia moyo mdogo wake. Jamaa yetu David yupo ofisini huku, na by the way alivyopatiwa lollipop unaambiwa jamaa yetu akawa na mawazo kinoma, anamuwaza muda wote Dorothy, umeona? Amina anamuwaza muda wote Batife kwa sababu ya kitu ambacho amefanyiwa. Unaambiwa yule Loretha alikuwa mfanyii kitu kabisa, yani Loretha ni mtoto fulani wa kishua. Unaambiwa kuweka mdomo wake kufanya lollipop hawezi kabisa, umeona? So jamaa akawa amechanganywa na ile huduma kwamba nafanyaje mimi? Akiwa nyumbani huko anapokea simu kwa David, anasema kwamba oya, ile kazi ambayo tulikuwa naifanya wewe hakikisha umemaliza mwenyewe. Basi Jide akamuuliza vipi, umepata simu ya Loretha? Akasema Loretha ni wiki ya pili sasa hivi. Namfuatilia tu mtandaoni lakini hanijibu chochote. Sasa naona kama vile ameendelea na maisha yake. Basi akawa amekata simu, anawaza kwamba kweli wiki ya pili anitafuti, haina noma, umeona? Basi huku upande wa pili anakuja kumuona Batife analalamika kwamba amebaniwa kwenye mtandao wake ambao waga anajiuzaga. Basi anasema kwamba mimi nimefanya kazi gani? Nimefanya kosa gani ambalo watu wanataka kunibani kwenye hii account? Au kuna mteja ameniripoti baada ya kuto labda kwenda kufanya huduma kwake. Basi akawa analalamika kinoma. Anasema ngoja ni log out afu niingie upya. Anaingia anakuta bado amefungiwa. Akasema sasa mimi nafanya nini? Hii ndio ilikuwa njia yangu mimi ya kutengeneza pesa, kumhudumia mama yangu anaumwa na kulipia sasa ada za Doro. Nafanya kitu gani sasa? Umeona? Basi akawa amejishauri hapo na akasema kwamba aisee, Huduma haiwezi kusitishwa, ndaingia hata mtaani tena. Nilikuwa nimestaafu kwenda mtaani, lakini ndaenda hata mitaani. Basi unaambiwa kweli akawa amefikia hatua ya kwenda mtaani na kujiunga na wenzake. Alikuwa anafanya hii biashara mwanzo, lakini baada ya kuadvance akaamua kuanza kuingia kwenye mitandao na kujiuza kwenye mitandao. Sasa amerejea barabarani. Mteja wa kwanza anakuja, "Umerudi tena Batife?" Akasema ndio. Ah, mtoto. Sasa sikiliza, eh? Ah, mimi na 20K unaweza ukanipatia huduma? Akasema nini? 20K? Wewe una akili vizuri? 20K unipe mimi, eh? Mimi niliondoka hapo kwa sababu hivi vihela vyenu vidogo. Sasa unataka unirejeshe tena kwenye maisha ya zamani? Em niangalie vizuri, mimi nikuchukua 20K. Unaona? Basi akawa amekuja huyo rafiki yake mwingine anasema, ah, kama huyo 20K hana, nichukue mimi. Jamaa anasema mimi nikuchukue bonge wa nini? Mimi nataka kipota boy hapa. Ah, kama vipi naondoka bwana. Akawa ameondoka zake. Wakawa anaendelea kubageni na watu wengine hapo. Basi unaambiwa wakati wamekaa hapo muda huo, akawa ametokea huku David na Jide. Jide bwana ni mtu ambaye anapenda kununua nunua wanawake. Sasa akawa anamwambia David kwamba apite haya maeneo hapo na achukue mzigo wake. Umeona? Basi kweli unaambiwa David akawa amepeleka gari mpaka kwenye ile crew ya wanawake pale, likasimama gari. Unaambiwa Jide akawa ameshuka zake na David ameshuka. Sasa ghafla namuona yule mwanamke Batife ambaye alikuja nyumbani kwake. Akamwambia ni wewe tena? Akasema ehe, unataka nini? Eh, wewe si ndio umenikuta kwenye sehemu yangu ya kazi, unataka nini? Akasema kwamba yani kumbe wewe unakaa hadi barabarani huko. Akasema wewe hayakuhusu. Eh? Akasema mimi najishangaa nilikutoa wapi kwanza. Lakini by the way una huduma nzuri sana. Akasema kwa unasemaje? Tunaondoka wote au? Huku upande wa pili Jide amechukua mwanamke wake akasema oya mimi tayari. Vipi? Akasema usijali hata mimi tayari naondoka na huyu mwanamke. He? David akawa ameshangaa huyu jamaa achukuage wanawake wa kujiuza. Sasa anashangaa leo kwa nini anachukua wanawake wa kujiuza. Kumbe alipatiwa kitu na Batife na jamaa amechanganyikiwa sana ile huduma. So moja kwa moja akawa ameingia kwenye gari na wakaenda nyumbani. Batife amefika nyumbani kwa mshikaji akasema, hii nyumba yako sikuiangalia vizuri siku ile. Kumbe ni nzuri kiasi hiki hapa. Akasema wewe si ulikuja hapa na ukaniletea fujo. Sasa leo ndo unajifanya unaangalia vizuri nyumba yangu. Akasema wewe bwana, tuongee biashara, tuachane na mambo yaliyopita. Ehe, unataka nini? Kwa sababu nataka nifanye hii huduma haraka niwahi pale pale kijiweni kwa sababu pesa zenu waga ni ndogo sana. Akasema kwamba sikiliza, mimi nataka unifanyie kitu ambacho nilifanyia siku ile. Akasema kile kitu, yani lollipop tu, hatuwezi kufanya mapenzi. Akasema ah, mimi nataka tu nipatie kile kitu cha siku ile, nilikipenda sana. Akasema okay, kama unataka hicho kitu peke yake basi sawa, mimi ngoja nifanye haraka haraka niwahi kwenye kijiwe changu. Akasema haina noma. Unaambia Batife akashuka chini akampatia huduma mshikaji, na baada ya kurejea baadaye jamaa anasema kwamba ehe, bei gani? Akasema kwamba ni 20K tu. He? Jamaa akasema unasemaje? Akasema ndio 20K au ni kubwa sana au? Akasema hapana, sawa, nitajie akaunti yako. Akawa amemwandikia pale akaunti. Akasema kwamba mimi nakumbuka last time uliniambia kwamba ni 100K. Akasema ile nakumbuka, achana na ile bei ilikuwa ni bei ya mtandaoni. Sasa hivi umenikuta tu mwenyewe kwenye kijiwe changu, kwa hiyo usijali. Jamaa akasema haina noma. Basi jamaa akamtumia ile ile 100K. Ah, Batife anaangalia nakuta mbona pesa ni nyingi? Mbona umenizidishia pesa? Jamaa akasema kwamba hapana, nimependa tu na huduma yako na fanya hivi, hiyo pesa niliyokurejeshea nataka usirejee tena pale kwenye kijiwe, naomba uende nyumbani moja kwa moja. Akasema ah, kwa hiyo pesa umenipatia niende nyumbani nisirudi kijiweni? Akasema ndio, naomba uende nyumbani. Akasema haina shida, haina shida kabisa. Basi Batife akawa amenyooka zake nyumbani. Nyumbani huku mama anasali, unaambiwa, anasema kwamba Mungu abariki kizazi cha mtoto wake Batife, watoto wasije kuhangaika kama alivyokuwa anahangaika Batife, lakini pia anawaombea watu wengine ambao wamefanya makosa ya kuzaa ovyo, basi waweze kuwapatia huduma watoto zao. Yani mama anaombea watu wenye shida kinoma, umeona? Basi Batife anafika hapa anakuta mama yake anasali. Akamwambia mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, umeona? Akamwambia mwanangu, mimi nakuona unavyoteseka, mimi sidhani kama unadhani mimi napenda wewe unavyohangaika hivi. Batife akasema mama, usijali, mimi silalamiki. Akasema najua ulalamiki, lakini unateseka, unautesa mwili wako. Yani imagine mama anafahamu kabisa mwanae anajiuza, umeona? So mama akawa anamwambia kwamba mimi sipendi kitu ambacho unafanya, lakini nitafanyeje sasa? Natamani ningekuwa na afya nzuri ningefanya kazi na mimi. Batife anasema usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa, umeona? Basi huku upande wa pili jamaa yetu amelala leo, mawazo yote kwa Batife unaambiwa. Ile lollipop ambayo anapatiwa jamaa yani inaonekana ndo ugonjwa wake mshikaji. So ana mawazo kinoma. Anasema kwamba hivi hali mbona kama vile inanichanganya. Hem, ngoja nimuulize Jide. Akampigia simu Jide kwamba hivi mwanamke ambaye ukikutana naye na akakupatia kitu ukaanza kumfikiria fikiria ni kawaida au mimi naenda kwa kichaa? Jide akamwambia kwamba inatokeaga sometimes, umeona? Jamaa akasema kwamba okay, naona kama vile hii kitu kwangu imezidi. Anamfikiria sana Batife. Na leo naambiwa akampigia simu aje hapa kwa sababu alipatiwa namba yake. Akamwambia mkaa hapa nikuletee juisi. Batife akasema sikiliza, mimi bwana mambo ya juisi ya nini? Wewe njoo hapa nikupatie huduma mimi niondoke zangu. Sasa Batife bwana anaongea kilugha fulani hivi cha mtaani. So I wish ungemsikiza anavyoongea. So akamwambia kwamba sikiliza, mbona unaonekana una haraka sana? Kwani una shida gani?
Akasema kwamba nawahi kwa sababu mimi nataka nikawahi wateja wengine bwana. Umeona? Jamaa akasema sikiliza, basi tufanye kitu kimoja. Mimi nitakulipa pesa kama nilivyokulipa last time kwa ile ile huduma yetu ya lollipop. Batife akasema hivi wewe una shida gani? Kwa hiyo ukinilipa niende nyumbani moja kwa moja. Akasema ndio. Akasema sawa. Wewe kama unanifanyia mimi jazz, unanifanyia juju, unaniroga au umeniwekea uchawi kwenye hiyo pesa yako niambie, kwa sababu toka siku ile umenipatia ile 100K naumwa tu nyumbani, unaambiwa leo nimepata nafasi ya kutoka nje, eti unaniambia tena unipe ile ile pesa. Wewe bwana unaniroga, si ndio? Jamaa akasema hapana, mimi sikurogi na ningeomba tu niwe nakutumia mwenyewe. Umeona? Batife akasema aisee, hapana, mimi naondoka zangu. Jamaa akasema sikiliza, nielewe mimi nataka nikutumie tu mwenyewe, umeelewa? Nitakulipa pesa ambayo unahitaji. Batife akaona aisee, unanichanganya. Yaani wewe kama unaroga ungejua mamangu mimi anasali kinoma. Wewe huo urogi wako hutofika sehemu yoyote. Jamaa akasema mimi sikurogi bwana, umeona? Basi akasema haina noma. Akamfungua pale na akampatia lollipop kama kawaida. Siku nyingine namkuta Batife alikuwa zake na wenzie hapa wanajiuza kama kawaida yao. Gari imekuja pale ya David, na by the way David akawa moja kwa moja nafahamu kitu ambacho nakitafuta, akamnyokea Batife. Batife akawa ameingia kwenye gari na wakaenda nyumbani. So ikawa inaendelea hivi, na leo pia Batife mwenyewe amekuja pale nyumbani na amepokelewa na mlinzi akapelekwa mpaka ndani. Basi mshikaji wetu leo amefanya kitu cha tofauti kidogo, akawa amemwandalia chakula Batife. Batife anafika anasema ehe, uko wapi? Nifanye huduma yangu mimi haraka niondoke. Jamaa anasema sikiliza, leo ni kitu fulani special nimekuandalia. Batife akasema vipi, ni birthday yako? Akasema hamna, sio birthday, nimekuandalia wewe chakula hiki. Akasema mimi tena? Akasema ndio. Basi wamekaa hapo, unaambia jamaa kapua wine. Akaanza kumuongelesha Batife kwamba hichi ni kitu special nimekuandalia siku ya leo wewe. Akasema sasa wewe mimi sikuelewagi. Hichi special cha nini wakati mimi unanilipa pesa na kupatia huduma? Akasema utanielewa tu, mimi nimependezwa na wewe, nataka uwe mshikaji wangu. Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na mambo mengine. Basi wakaanza kupiga story nyingi sana na akawa jikuta wanapiga story na wanaelewana kinoma, umeona? Akati sometimes malaya na mteja wake huwaga waelewani zaidi ya kupatiana huduma na kuachana hapo hapo. Basi jamaa yetu akamwambia Batife kwamba anahitaji aje kukaa hapa wiki nzima nyumbani na asitoke kwenda sehemu yoyote na atamlipa pesa ambayo anahitaji yeye. Batife akawa ameshangaa, nije hapa wiki nzima? Akasema ndio, mimi nakupatia hiyo pesa ambayo unaitaka wewe, umenielewa? Na kuanzia sasa hivi nataka usiondoke. Akasema hapana ise, nataka niende nyumbani nikamwage mama na nichukue nguo zangu pia. Jamaa akamwambia basi haina shida, kama unataka ufanye hivyo fanya usiku huu hapa, urejee hapa sasa hivi. Umeelewa? Basi Batife akasema sawa, naweza nikaondoka na hichi chakula ambacho umenipatia, kwa sababu Batife chakula chake alimaliza na mshikaji alikuwa hali chakula. Baada ya kujua kwamba yeye hali hicho chakula, Batife akamwambia kwamba nataka nikibebe nimpelekee mdogo wangu nyumbani. Basi jamaa akasema, akawa amecheka sana, akasema kwamba basi sawa, usijali, nakuchukulia take away. Basi Batife amechukua kile chakula na amekuja nacho nyumbani na vitu vingi sana hapa. Basi Doro anaangalia kuna mazawadi kibao ameletewa hapa. Akameshangaa mpaka mama anasema kwamba leo umeshinda jackpot wapi, kwa sababu vitu ni vingi sana umeleta. Akasema usijali mama, nimepata huyo mwanaume. I say, kwanza hapa ameniambia nikakae kwake wiki nzima. Kwa hiyo mimi hapa nachukua zangu nguo naondoka. Tutaonana wiki ijayo. Mama akasema ni salama kweli uko unapoenda? Akasema usijali mama, salama, na huyo kijana I say anajua kupenda. Kwa usijali. Basi mama akawa amempatia baraka zake mwanae, na kweli Batife amekuja kwa nani? Kwa David. David ameonyesha chumba chake, anamwambia kwamba utalala hiki hapa chumba. Batife anashangaa, hajawahi kulala chumba kizuri kama hiki hapa. Akamwambia kwamba nalala peke yangu hapa. Jamaa akasema ndio, au kibaya? Akasema hapana, nashangaa hichi chumba ni kikubwa na ni kizuri. Jamaa akasema basi usijali. Mimi nikiwa nakuhitaji utakuwa unakuja kwangu, tunamalizana alafu unarejea kwenye chumba chako kwa wiki nzima. Akasema sawa, haina shida. Tunaanza basi usiku huu hapa. Jamaa akasema usiku huu nimechoka. Acha wewe pumzika tu. Umefanya vitu vingi sana. Akasema mimi sijachoka mimi. Mimi kwa pesa ulionipatia ni nyingi. I say nianze huduma sasa hivi. Jamaa akasema hapana, wewe usijali, wewe pumzika. Tutaanza kesho. Umeelewa? Basi Batife akawa ameshangaa kwamba huyu ni mwanaume aina gani? Basi akawa amelala zake. Pamekucha leo ameingia jikoni anashangaa. Hajawahi kuona jiko zuri kama hili hapa. Anasema wow, kuna watu wanaishi bwana. Angalia, huyu jamaa ana pesa anaonekana. Jamaa kama ametulia hapo anamsikiliza tu. Batife akageuka akashangaa. Umeamka boss? Karibu sana, karibu. Jamaa akasema kwamba nataka niandae kofi, unataka na wewe? Akasema ndio, niandalie na mimi. Basi akawa ameandaliwa kofi hapa. Akasema sasa sijanywa kofi kwa muda mrefu sana, tokea nilivyokuwa shule, babangu alivyokuwa mzima. Jamaa akawa amesema hivi nikuulize kitu, mbona unaongea Kiswahili cha mtaani sana? Hivi wewe umesoma? Akasema ndio. Akasema kwa nini unaongea Kiswahili cha hivyo? Akasema ni mtaa tu umenifanya niwe hivyo, lakini ukitaka niongee Kiingereza cha kawaida ndaongea kwa ajili yako bosi. Jamaa akasema kwamba unajua huwezi hutaki kubadilika kwa sababu ya mtu anataka ubadilike. Kwa nini unataka ubadilike kwa ajili yangu? Akasema ese, Kwa mwanaume kama wewe mimi nitafanya chochote kile. Yani nitafanya chochote. Wewe ni mwanaume wa thamani sana na unajali, unapenda. Yani nitafanya chochote kwa ajili ya mwanaume kama wewe. Basi hii kauli ikamfanya jamaa afikirie mbali sana. Akamkumbuka mpenzi wake Loretha. Hajawahi kumwambia hichi kitu hata siku moja, unaambiwa, baada ya mambo mengi sana makubwa ambayo alikuwa anamfanyia. Unaambiwa Loretha alikuwa anaomba milioni 5, jamaa anamtumia milioni 2 hapo hapo, anamwambia kwamba ndakumalizia pesa nyingine, lakini hajawahi kusema hata asante. Umeona? So jamaa anasema kwamba kwa kubadilisha tu lugha, kumwambia abadilishe namna ya kuongea, na amesema anabadilisha muda huu huu, na ananiambia atafanya chochote ninachokitaka mimi. Loretha hajawahi kuniambia hichi kitu kabisa. Umeona? So akazidi kuchanganyikiwa mshikaji. Umeona? Basi baadaye anakuja kumuona Jide amekuja kwa David hapa na anafunguliwa na huyu mwanamke. Jide akasema, wow, wewe ni nani? I say, mbona ni mrembo kiasi hiki hapa? Ne? Basi Batife akasema, unasema kitu gani wewe? Akawa ametokea David akasema, wewe jishikilie maneno yako haya. Akasema, bwana, mtoto mzuri kama huyo hapa, acha nimpe sifa zake bwana, anataka kumkiss. Jamaa akamtoa mkono wake akamwambia, wewe tulia. Batife nenda chumbani kwako mara moja. Mimi ngoja niongee na Jide. Basi wamekaa hapa na Jide, na Jide anamwambia, vipi huyu mwanamke hajakutafuta mpaka leo hii hapa? Akasema ndio mzee, ni mwezi wa pili wa tatu naenda. Hajawahi kunitafuta na anakula maisha yake tu. Namuona mtandaoni wanamuongelea Loretha. Akasema okay, na huyu mwanamke aliyepo hapa ndani ni nani? Akasema huyu ni mwanamke ambaye nilikwambia alikujaga hapa nyumbani na akanipatia lollipop na Loretha akamkuta. Akasema kwa hiyo unataka uniambie ndio mwanamke ambaye anakuchanganyaga, unanipigaga simu na kuchanganya muda wote? Akasema ndio, huwezi kuamini. Akasema umemtoa wapi lakini? Akasema kumbuki. Akasema mimi sikumbuki, umemtoa wapi kwani? Akasema ni mwanamke ambaye siku ile tumeenda tumenunua wanawake naye alikuwepo pale. Akasema kwa hiyo wewe David umefikia hatua kununua malaya? Akasema usimuite malaya, anaitwa Batife. Akasema hamna, lakini hawezi kubadilisha kwamba huyu ni Ashao, yani Ashao ni malaya. Akasema kwamba ukitaka tugombane mimi na wewe muite hilo jina tena, huyu binti anaitwa Batife. Akasema okay, mwanangu umeanza kupenda nini? Akasema sijapenda, nimemuita hapa nipatie huduma na ataondoka muda ukifika. Akasema hapana, nakuona kabisa umeanza kupenda, usinidanganye. Basi huko upande wa pili unaambiwa Batife alikuwa anajipikisha zake, unaambiwa. Sasa David amekuja akanamwangalia akasema, no, mwanamke kama huyo hapa, angalia alivyo mzuri. Hivi kwa nini anaingia barabarani na kujiuza eh? Mimi natamani ningekuwa na mwanamke kama huyo hapa. Basi akawa anaogopa kumtongoza huyu mwanamke na anahisi kwamba atakuwa na zile tabia za umalaya, labda akiwa naye atakuwa na rafiki zake na vitu kama hivyo hapo. Lakini in short alikuwa amempenda sana. Basi amepikiwa chakula na jamaa anaonja chakula anasema kwamba unajua kupika kiasi hiki hapa? Akasema ndio. Kwani unahisi mimi ni mwanamke wa aina gani wewe? Mimi najua kupika na ngoja nikufanyie na massage. Akawa anamfanyia massage hapo akati anakula. Mshikaji akasema kwamba ni nashindwa hadi kuchagua nichague massage au nichague chakula. Akasema basi sikiliza, wewe kula alafu ukishamaliza nitakupatia massage ya mwili mzima. Umeelewa eh? Basi unaambiwa Batife alikuwa anajua kweli kweli kujishughulisha. Basi leo amekaa hapa anapiga zao story, unaambiwa jamaa hata huduma aliyokuwa amemuitia hapa kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma ile ya lollipop na labda kufanya mapenzi, alikuwa hafanyi kabisa. Yeye alikuwa anafurahi tu kumuona Batife akipiga story na yeye na wakiendelea kufanya mambo mengine hapo ndani ambayo yalikuwa yanahusiana kabisa na furaha na vitu kama hivyo hapo. Nakumbuka tokea ameleta huyu mwanamke na kujuana naye hajawahi kulala naye kabisa. Ni anapatiwa lollipop tu. Sasa unaambiwa leo akawa anapiga naye story kuhusiana na maisha yake na akamueleza kwamba vipi hivi wewe kwa nini umejiingiza kwenye hizi biashara? Akamwambia kwamba usijali, hii story itakuwa ni siku nyingine nitakupatia, lakini uelewe tu sikuwa napenda kufanya hichi kitu. Basi wakawa wamepiga story hapo, wamecheka sana na akawa amemwaga kwamba basi kapumzike, nadhani utakuwa umechoka sana, hii siku ilikuwa ni ndefu sana. Akaambia sijachoka, na leo labda ni siku ambayo nataka nikupatie huduma ile nyingine, sasa upo tayari? Jamaa akasema no, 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 usijali, mimi nikiwa tayari nitakwambia, lakini sio kwa sasa hivi. Akasema bosi, I say mimi nikishamaliza siku yangu kishaisha, wiki ikiisha, usije ukaniambia eti unataka eti sijui nyongeza au unataka uje itendea haki pesa yako. Mimi nakuangalia tu. Tokea nimekuja ni siku ya tatu, unifanye chochote. Jamaa akasema usijali. Muone, akamkumbatia na akawa anamtreat kama vile ni mwanamke wake, wakati ni mwanamke ambaye amemnunua tu. Basi hichi kitu pia Batife ikaanza kumchanganya. Akiwa chumbani kwake amelala, anafikiria vitu ambavyo huyu jamaa anamfanyiaga. Anasema, mbona kuna wanaume ambao wanapenda ise. Sijai kufikiria kumpenda mwanaume kama huyo hapa. Nimeanza tu kujikuta na hisia naye. Umeona? Huku upande wa pili pia the same thing, jamaa yetu David anamwaza sana Batife. Umeona? Basi leo kuna huyu mzee anatokea hapa anasema kwamba ese mwanangu anajitahidi sana. Huyu ni babake na David bwana, na amekuja leo nyumbani kwa David, umeona? Sasa Batife akawa amempokea huyu mzee hapa, akamwambia karibu. Karibu sana saa. We ni nani na nikusaidie nini? Jamaa akasema kwamba mwanangu David angalia anavyozidi kunifurahisha. Akasema saa hujanijibu wewe ni nani na nikusaidie nini? Akasema kwamba kwani David hajakwambia kwamba mimi ni babake? Akasema babake David. Karibu saa, karibu kae. Basi jamaa akawa amekaa.
Akasema kwamba David yuko wapi? Akasema hayupo, ngoja nikuletee kinywaji. Akasema sawa. Umeona? Basi huku upande wa pili ngoja muona David na Jide, na Jide alikuwa anamwambia David kwamba kwa yule mwanamke anakufanya uwe na furaha kiasi hiki hapa mpaka kazi unaifanya kwa ufasaha. Yaani ili dili hatujatumia nguvu kubwa kuweza kulipata. Jamaa akasema huwezi kuamini, yani yule mwanamke anafanya kazi nzuri sana pale nyumbani. Akasema da, naona umeanza kunogewa na Ashawo. Akamwambia oya, nishakwambia usimuite yule mwanamke Ashawo, anaitwa Batife. Umenielewa vizuri? Jamaa akasema basi sawa, nisamee. Umeona? Ghafla anatokea Loretha, yule mpenzi wake, baada ya miezi 4. Umeona? Akamshangaa, Loretha, unafanya nini hapa? Loretha akasema kwamba nimekuja hapa kukuona, najua umenimisi sana. Jamaa akasema sikiliza, mimi sijakumisi wewe. Akasema najua huwezi kuongea lakini umenimisi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Akawa ametoa barua hapo na amemuonyesha mshikaji eti kwamba eti ana ujauzito. Yaani ni ripoti kutokea hospitalini. Jamaa akasema aisee, haiwezekani. Baada ya miezi 4 haiwezekani kabisa. Umeona? So jamaa akasema kwamba mimi naaminije kama hiyo mimba ni ya kwangu baada ya miezi 4, baada ya kuondoka na hutaki mawasiliano na mimi? Akasema kwamba nilikaa na baada tu ya wiki kuachana na wewe nilijua na mimba na niliona nisiweze kukuambia kwa sababu nilikuwa na hasira, lakini daktari amenishauri kwamba natakiwa nikwambie kwa sababu mtoto anahitaji pia joto lako. Umeona? Jamaa akasema siwezi nikakubali kirahisi hivyo. Umeona? Loretha akasema kwamba hauna haja ya kukubali kirahisi, nakupa muda uweze kufikiria. Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana. Basi unaambiwa jamaa akawa amechanganyikiwa zaidi baada ya Loretha kumwambia na ujauzito wake, akaondoka. Jide akasema kwa hiyo utafanyaje? Unaamini? Mimi siamini kama huyu Loretha huyu ni ujauzito wako. Je, kama ni mtu mwingine? Jamaa akasema vipi kama ni wa kwangu? Basi huku nyumbani jamaa anarudi leo anamkuta baba yake na David alikuwa anaongea na Batife. Na alimuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni mfanyakazi tu baba, wala usizani kwamba mimi ni mpenzi wa mwanao, na natamani sana ningekuwa na mpenzi kama mwanao, lakini ndio hivyo tena, wanawake wengine wana bahati, mimi sina bahati hiyo. Babake akasema kwamba usijali bwana, muone. Sasa jamaa yetu anaingia anashangaa, he, wewe mzee unafanya nini hapa? Muone. Unafanya nini hapa? Akasema David, vipi? Nimerejea nchini. Kumbe huyu mzee alikuwa nchi za nje bwana, umeona? Na aliondoka kwa sababu mke wake alimwambia kwamba nenda kale maisha mara ya mwisho, kwa sababu mke wake alikuwa anafariki na mke wake alikuwa anaumwa kinoma, ndo kipindi ambacho huyu jamaa aliondoka. David akasema kwamba baada ya kumpoteza mama yangu, kumwacha mama yangu anakufa kitandani na aniita jina lako, wewe ulikuwa zako umeenda kula nchi za nje maisha, leo narejea. Akasema sikiliza mwanangu, mama yako mwenyewe ndo alinipatia ruhusa nikale maisha kwa sababu alikuwa anaona kabisa mimi kaa pale kumuuguza mpaka lini, so alinipatia ruhusa mwenyewe. Akasema ni mtu mzima na akili kweli, eh? Yaani mke wako anaumwa kitandani afu unaondoka unasema unaenda kula maisha nchi za nje kweli? Basi unaambiwa David akawa amemfukuza mzee wake na anamwambia kwamba hataki kumuona kabisa. Basi baadaye tunakuja kumuona Batife amekaa na David hapa na akamwambia kwamba mbona babako umemfukuza kwa nini kama hutojali kuniambia? Jamaa akasema kwamba babangu alimwacha mamangu akiwa kitandani anaumwa hoi, na mamangu eti alimpatia tu kauli ya kwamba kama unataka kula maisha nenda kale maisha, kwa sababu mimi nadhani nitakaa kitandani muda wote. Eti baba kule akakubali na akaondoka akatuacha, na mama alifariki akiwa anamuita jina lake. Umeona? Basi unaambiwa Batife akawa amesikia uchungu sana na akasema kwamba kuanzia siku hiyo nimemchukia sana babangu, sitaki hata kumuona. Umeona? Basi Batife akamwambia kwamba usijali, usimchukie babako. Ngoja nikupe story yangu. Mimi bwana nilikuwa nimemaliza high school na nilitakiwa niingie chuo kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo yangu ya kuwa mwandishi wa habari, lakini bahati mbaya babangu alifariki na alishindwa kulipa school fees. Baada ya kufariki tu nilikuwa nashindwa kulipa school fees na maanisha. Na baadaye mamangu akaanza kuumwa. So nilijikuta mimi ndo nimeanza kubeba majukumu ya kulea familia. Sasa nilijikuta nimeingia kwenye magrupu ya ovyo na baadaye nikaanza kufanya biashara. Akasema kwa hiyo uliona hiyo ndo best option? Akasema sio kwamba niliona hiyo ni best option, kwa sababu nilikuwa nimepambana, nimehangaika kutafuta kazi na nilikuwa nafanya kazi mpaka usiku, umeona, lakini nilichoambulia ni mabosi kunitamani kimwili na kulala na mimi. Mbaya zaidi nilibakwa. Akaanza kulia, umeona. So mshikaji akaanza kumbembeleza, akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema kwamba sikupenda kuingia kwenye biashara, umeona, lakini nilikuwa sina chaguo. Jamaa akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, umeona. Basi unaambiwa siku ya leo akawa amemuomba amfanyie massage, na kweli jamaa akawa amekubali, akaenda kufanyiwa massage. Jamaa akasema da, unajua sana kufanya hii kitu, sijui nani amekufundisha wewe. Basi leo unaambiwa baada ya kushikashikwa hapo bana, hisia zikampanda, akajikuta tena hatamani lollipop, anamtamani Batife mwenyewe, wakawa wamelala pamoja. Pamekucha asubuhi, jamaa anamwangalia asubuhi usoni Batife. Batife ameshtuka, ah, wewe unaniangalia usoni muda wote? Jamaa akasema kwamba ndio, unajua una sura nzuri sana na natamani sana kuangalia muda wote. Umeona? Basi wakati anataka kumkisi, ghafla anatokea Loretha. He? Jamaa akawa ameshangaa. Loretha akasema kwamba kwa hiyo wewe ndo biashara unaifanya hii? Umeona? Kwa hiyo baada ya kuachana kidogo tu umeanza kufanya hizi biashara. Jamaa akasema sikiliza, unasahau kwamba wewe ni ex wangu, si ndio? Wewe ni ex wangu, huna haja ya kuni Lazimisha nifanye kitu ambacho nataka wewe. Loretha akasema nipo chini, umeona? Basi Batife akamuuliza huyu ni nani? Jamaa akasema usijali, huyu ni ex wangu tu. Na sidhani hapa amekuja si kufanya nini. Umeona? Ngoja nikamsikilize. Umeona? Basi mshikaji ameshuka chini huko anakuja kumuona Loretha amejikalisha hapo, amerelax mwenyewe. Akasema kwamba kwa hiyo wewe umeanza kununua mpaka malaya, si ndio? Mwanaume gani ulivyokuwa mchafu wewe, umeona? Jamaa akamwambia kwamba sikiliza, usikae hapo karelax ukazani mimi na wewe tumerudiana, naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Akasema siondoki kwa sababu na kiumbe chako tumboni na daktari ameniambia lazima hichi kiumbe kiwe karibu na babake kama yuko hai. Umeona? Basi jamaa akamwambia kwamba kwa hiyo nadhani kwamba hicho ndio kitu ambacho unaweza ukaniwini nacho mimi. Loretha akasema ndio, kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye najua unanipenda. Jamaa akasema nilikuwa nakupenda, sio sasa hivi. Na yule mwanamke kule juu usimuite malaya, anaitwa Batife. Akasema kwamba kwa hiyo unamtetea yule malaya kuliko mimi. Unanipenda mimi au unampenda yule malaya? Akasema kwamba usiniambie hicho kitu na naweza nikakujibu vibaya pia. Loretha akasema kwamba mimi siondoki hapa ndani. Huku upande wa pili Batife alikuwa anapanga zake nguo aondoke kwa sababu ashasikia kila kitu kwamba yule mshikaji kumbe yule mwanamke wake ana mtoto ambaye yupo tumboni anategemea kuzaliwa. So akaona kabisa mimi hapa ndani nimeshamaliza huduma yangu, naomba niondoke, japokuwa wiki ilikuwa haijaisha. So jamaa anamwambia kwamba kwa nini unaondoka? Akasema kwamba nimesikia kila kitu na nikwambie kitu, yule ni mwanao, usimkatae, umenielewa? Mimi naelewa hicho kitu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu. Kama unahisi kama sijamaliza siku kamili, siku 7, nitakurejeshea pesa yako ambayo imebaki. Jamaa akamwambia usiondoke. Akasema no, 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 acha niondoke tu. Umeona? Kaa na mpenzi wako, mlee mtoto. Basi akawa ameondoka zake. Jamaa yetu akawa amefikiria sana kwamba inawezekanaje hichi kitu eh? Mimi nilikuwa simuhitaji hapa Loretha, nishamsahau, umeona? Basi Batife amefika nyumbani huko, amepokelewa na mdogo wake vizuri, na baada ya siku kama 5 hivi, umeona? Basi usiku wa leo David alikuwa amelala na Loretha, na Loretha anamwambia kwamba Mrs, ulitegemea mimi naweza kulala wapi? Kwa sababu jamaa alimwambia unafanya nini? Akasema nataka nilale na wewe na siwezi nikalala tofauti chumba na wewe, umeona? Jamaa akamwambia mimi tushaachana mimi na wewe. Akasema aisee, hatujaachana, at least na mtoto wako, kwa hiyo nina haki ya kukaa hapa na wewe. Basi akawa amelala. Basi kweli jamaa yetu akawa amemruhusu kulala hapo. Usiku anamwamsha, anamwambia kwamba amka, daktari alishasema kwamba inatakiwa ulale na mimi angalau mara 4 kwa wiki, umeona, ili mtoto aweze kutengenezwa vizuri. Jamaa akasema nini wewe? Akasema ndio, at least mara 4 kwa wiki au mara 2 kwa siku. Unaambiwa eti kufanya mapenzi kila siku. Jamaa akaambia kwamba mimi sina hisia tena na wewe, naomba uniache. Japo ameambiwa maneno, Loretha alikuwa bado anamng'ang'ania mshikaji, umeona? Basi unaambiwa siku zikawa zinaenda hivi. Leo jamaa yupo ofisini hapa, Loretha amekuja, anamwambia kwamba nimekuja mpenzi wangu, nataka nikupatie kitu ambacho ulikuwa na kidai siku zote na nilikuwa sikupatii, eti lollipop. Jamaa akasema kwamba nini wewe? Akasema ndio, nataka ni. Akasema uone kwamba hapa ni kazini. Akasema mimi najali sasa, mimi nataka kukupatia wewe furaha. Jamaa akasema siwezi nikafanya hicho kitu, akawa ameondoka zake. Loretha akawa anajiuliza kwa nini huyu jamaa amenikinai kiasi hiki hapa, wakati alikuwa ananipenda kama kichaa, inakuwaje? Umeona? Basi leo nyumbani huku jamaa yetu amerudi, anafikiria tu kuhusiana na Batife. Yaani akili yake yote ipo kwa Batife. Loretha amekuja akasema vipi, mbona umekaa hapo unamwaza yule malaya wako au? Jamaa akasema kwamba nishakwambia yule sio malaya. Akasema sikiliza, usijifanye David, najua unanipenda, unanipenda kama kichaa. Na unajua kabisa mimi ndo nilikutoa kwenye mazingira ya kuonekana mwanaume wa hovyo mpaka kuonekana mwanaume wa thamani, kwa sababu ulikuwa unatembea na mimi binti ambaye nina pesa zangu. Umenielewa? Kwa hiyo haya mambo ambayo unanifanyia sasa hivi unaniigizia kujifanya kama unipendi, eh? Najua unaniactia tu. Naomba uweze kurejesha moyo wako kama zamani. Umenielewa vizuri? Usije uka niaminisha kwamba tunamfikiria zaidi yule malaya. Jamaa akasema sikiliza, huyo malaya ambao unamsema wewe, haumfikii hata nusu. Alivyoambia hivyo Batife, Loretha akawa ameshangaa kwamba hamfikii nusu yule malaya. Akasema ndio, yule ni mwanamke aliyekamilika, sio kama wewe. Umenielewa vizuri? Na usiwahi kumuita malaya, yule anaitwa Batife kama nilivyokuambia mwanzo. Na sikiliza nikwambie kitu. Kitu ambacho kinakufanya ukae wewe hapa ni huyo mtoto aliyepo tumboni, na nipo tayari kumlea kwa namna yote, lakini sio kuwa na wewe. Umenielewa vizuri? Basi angalia mdomo wako. Jamaa anamwambia kwamba yuko tayari kulea huyo mtoto, lakini sio kukaa na yeye hapo kama mpenzi wake. Sasa Loretha akazidi kuchanganyikiwa kwa haya maneno. Leo akasema du, kweli jamaa amenichoka kiasi hiki hapa. Amenitamkia haya maneno. I say. Basi huko upande wa pili Batife unaambia pia ana mawazo mengi ameenda kwa David kwamba yule mwanaume kweli nimemkosa. Sasa kuna wanawake wengine wanafaidi. Ghafla anasikia hodi. Anaenda kufungua anamkuta ni nani? Ni David. Akamuuliza unafanya nini hapa? David akasema kwamba nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa ku move on. Umeona? Akasema ku move on kivipi? Akasema kwamba kila muda nakuwaza wewe tu. Umeona? Na nimeona nije kuona baada ya kumlipa rafiki yako kunionyesha unapoishi. Akasema umemlipa rafiki yangu kwa ajili ya kuja kuonyesha ninapoishi? Akasema ndio. Kwa nini? Wewe una mwanamke ambaye ana mimba na ujauzito wako nyumbani. Akasema hapana, yule mwanamke sio wa kwangu tena. Umeelewa? Yule mtoto pia Ni wa kwangu, nimesema nitamlea, lakini sio kuwa na yule mwanamke tena. Nahitaji kuwa na wewe. Umenielewa? Umenielewa Batife? Nakupenda sana. Yaani siwezi nikaishi bila wewe kwa sababu umenionyesha kwamba wewe ndio mwanamke pekee ambaye unahitajika kuwa kwenye maisha yangu. Basi Batife akasema hata mimi nafikiria hivyo hivyo. Basi jamaa akamwambia kwamba naomba wewe na mimi basi rasmi tuwe kwenye mahusiano. Basi unaambia Batife alikuwa anaiana kwa sababu alikuwa anatamani pia kuwa na mwanaume kama huyo hapa. Jamaa akamkumbatia pale. Na movie yetu ikawa imeishia hapa. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lil CK, hapa ni Story Time 360. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.